Yes, karibu sana mtazamaji wa Cawabe Media, ikiwa ni kuelekea kufunga mwezi Agasti 2025 na leo hii ni Agasti 30, mwezi umekwisha kabisa huu. Tupo tukiwa tunafunga funga mwezi na ya kimichezo ni mengi sana ambayo tumekuletea leo hii. Mimi naitwa Ernest Singano, nipo na Rogers Mkono hapa, miongoni mwa mashabiki wa Simba ambao wanaendelea kufanya vizuri sana. Mengi ya kimichezo ni kocha Fadlu kutoa kauli yake ya kwamba anamhitaji mchezaji mmoja katika kikosi cha Simba. Taarifa zinaeleza Joshua Budo Mutale baada ya kauli ya kocha Fadlu huenda amekalia kutikavu. Je, ni mchezaji gani anaingia? Tupo hapa naye kummulika kocha Fadlu Davis. Lakini Ahmed Ally amesema ya kwamba ukimkusanya Jonathan Sowah, ukimkusanya Selemani Mwalimu na ukimkusanya Dese Mukwala, safu ya ushambuliaji ya Simba unapata magoli 100. Hii kauli imekaaje? Nipo na Rogers Mkono kuichakata. Lakini nikukumbusha tu mtazamaji wa Cawabe Media, tunapewa nguvu kubwa sana na mabingwa kabisa wa Channel 1, miongoni mwa watu ambao wanatoa huduma mbalimbali kabisa za magari. Kwa hiyo wewe kama gari yako ambayo inazingua huduma hizi ambazo nitakutajia, basi si muda tena wa kusubiri, ni muda wa kuwacheki Channel 1. Wanatoa huduma ya 3D alignment, lakini pia wanatoa huduma ya kubadilisha engine, na nazungumzia service za engine, lakini pia wanatoa huduma ya kubadilisha oil. Kwa hiyo oil yako, gari yako inaweza ikawa ni chafu, aone Channel 1. Lakini pia wanabadilisha matairi, miongoni mwa watu wabobevu kabisa Channel 1. Wanapatikana Mabibo NIT Dar es Salaam. Kwa hiyo wewe kama ni mkazi wa Dar es Salaam fika Mabibo NIT, lakini kama unatokea nje ya Dar es Salaam ulizia Mabibo ni wapi, waone mabingwa kabisa. Bana Shebi, una gari yako nasumbua?
Bwana, kwanza mimi nashukuru kwa kunipa taarifa hao watu wanaojiita Channel 1. Gari naye. Kama gari naye na wewe ndio mwakilishi wao. Kwa hiyo kuanzia leo mimi nitakutafuta Jumapili kesho ili nikupigie simu unipeleke Mabibo nikamwage oili kwa Channel 1.
Bana, kesho Channel 1 tutafika hapo na ndugu yangu Rogers kuleta gari yake tuirekebishe. Bana Shebi, Fadlu Davis amesikika ya kusema ya kwamba anamtaka mchezaji mmoja mwenye sifa ya X factor. Huyu kauli ya kocha Fadlu inakuweka kwenye wakati gani? Na pre-season ya Simba umeimulika ikiwa ni pre-season ya aina gani ikiwa na kocha Fadlu Davis?
Mimi nitamchukulia kwenye kauli ya kushindwa. Tayari kashaonesha kuwa Fadlu sio kocha.
Naomba turudie tuiweke sawa kwamba
Kauli ni kauli ya kushindwa. Yaani yeye mwenyewe kashajitathmini yeye sio kocha. Unajua watu wengi wanashindwa kuelewa. Mpira ni kocha. Ukiwa na kocha mzuri unajua jinsi gani ya kupanga kikosi chako. Unaweza ukawa na wachezaji wazuri, kama sio kocha huwezi kuwatumia wachezaji. Mfano Man U ukiangalia tokea 2012 Ferguson kuchukua ubingwa wa ligi kuu EPL pale Uingereza. Alivyoondoka Ferguson almost miaka 13 years imepita. Man U hana taji la ligi kuu pale Uingereza. Lakini Man U, iangalie Man U tokea alivyoondoka Ferguson amekucha kocha gani? Yaani unajua huyu kocha nani? Si umeelewa vizuri eh? Ukiangalia hakuna kocha amana ambaye amepita Man U, na ndio maana Man U ina struggle. Lakini kwa watu wasiojua mpira, oh sio familia sio nini. Umeelewa? Hilo anguko ndo anguko la Simba. Simba ukiangalia katika anachukua ubingwa back to back mara 4 mfululizo, ukiwatoa wale makocha Uchebe, Kishingo, Darosa, Leshante, kocha gani amekuja sema huyu kweli kocha?
Hiyo miaka ni wa kumtafuta kweli kweli, yani.
Si umeelewa vizuri? Yaani kidogo walibahatisha kwa Robertinho At least.
At least.
Lakini ukimchukulia Fadlu Davis hapa na Robertinho hapa, Robertinho kocha kuliko Fadlu Davis.
Tuweke hii kauli sawa kwamba
Yaani ukimchukulia Robertinho mweke hapa, Fadlu Davis umweke hapa, Robertinho kocha kuliko Fadlu Davis.
Fadlu
Mfano wakati Robertinho anatua hapa Bongo, hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anamwamini kama Kibu Denis mchezaji. Si umeelewa vizuri?
Sahihi.
Kibu Denis alikuwa anashika viatu anakaa kwenye mbao ndefu. Katika uwanja wa mazoezi Robertinho akamwangalia mechi zake hizo katika uwanja wa mazoezi, katika mechi za kirafiki, akasema huyu mchezaji. Ndio pale akaanza kuwaka nani? Kibu Denis. Huyo ndio kocha.
Kauli kaja Robertinho kambadilisha Kibu.
Kambadilisha Kibu akawa superstar kuanzia Simba Sports, mashindano ya kimataifa mpaka ligi ya mabingwa barani Afrika. Huyo ndio kocha. Mfano wewe Fadlu tokea alivyokuja Simba, mchezaji gani amemnyanyua kwenye benchi, yani akategemewa huyu hapa ndo akawa mchezaji mzuri wa Simba Sports?
Unajua bwana, chini ya kocha Fadlu kuna mchezaji
Yani mchezaji, yani tokea Fadlu aje, mchezaji gani ambaye alikuwa haanzi Simba akamnyanyua yeye akawa ndio kioo cha timu?
kio cha Fadlu.
Kama kioo cha timu ya Simba kupitia Fadlu.
Kioo cha timu ya Simba. Kwa hiyo ukiangalia Fadlu Davis sio mtu sahihi, bali Fadlu Davis anajificha kwenye kuipeleka Simba fainali ya shirikisho. Lakini kuipeleka Simba fainali ya shirikisho sio kigezo cha kuwa ndio kocha bora.
Kweli?
Haki ya Mungu nakwambia, bahati ipo lakini sio mara kwa mara. Wewe unaweza ukaamka ukaokota hela, unaweza ukakaa mpaka miaka 20 usiokote hela. Kwa hiyo Simba imeenda fainali kwa bahati na sio uwezo. Ila Simba kilichofisha mpaka ende fainali jina la kwake yeye la Simba Sports. Si umeelewa vizuri? Leo unajua watu wengi wanashindwa kuelewa. Umeona sasa hivi ukubwa wa Simba jinsi ulivyo, hii namba 5 barani Afrika. Hii kwa sisi tunachukulia masiara, lakini ukishatoka nje ya mipaka ya Tanzania, Simba inaonekana bonge moja la timu. Si umeelewa vizuri? Yaani kimakaratasi inaonekana ni bonge moja la timu, lakini ukija kwenye pitch unaona kabisa humu timu hamna. Lakini sio timu hakuna wala wachezaji hakuna. Makocha waliopita Simba katika misimu hii wengi sio sahihi. Sijui umeelewa vizuri? Wewe ushaletewa wachezaji wako wote unaowataka wewe. Sawa eh? Umepelekwa Misri. Sio umeelewa vizuri eh? Alafu unakuja unatuambia Simba inahitaji namba 10 X.
Fata.
Sijui umeelewa vizuri? Mwisho wa siku sasa atakwambia bwana mimi sasa hivi namtaka Neymar Real Madrid.
Nileteni hapa.
Nileteni Neymar Real Madrid.
Ama Vinicius.
Ama Vinicius. Huyo kocha.
Fadlu ufurahishwi na project yake?
Fadlu sio kocha shehe.
Eh?
Fadlu sio kocha. Mimi hata uniwekee bunduki kichwani, Fadlu sio kocha. Wewe nisikilize. Yaani mimi hata uniwekee bunduki kichwani, mimi nakwambia Fadlu sio kocha.
Huyu Fadlu Davis huyu.
Nakwambiaje? Yaani uwezo wa Fadlu Davis hata ukimweka na Juma Mgunda hapa, Juma Mgunda kocha kuliko Fadlu Davis.
Hakuna kitu kilichobadilika chini ya Fadlu.
Kimebadilika nini? Wewe Fadlu tokea achukue timu mechi gani umefurahi? Yaani umekaa kabisa na mke wako hapo na wake wawili, umekaa Simba anacheza mechi, wewe umefurahi mechi gani? Ukichukulia ile ligi ya jana kama marefari wangekuwa wanaogopa moto. Ile ligi kabisa ile refari anachezesha kihaki. Simba nafasi ya 4.
Ligi kuu soka
Ligi kuu Tanzania bara. Toka hapo nenda South Africa. Tunakwenda kucheza sisi nusu finali na wale Stellenbosch wale, sio South Africa. Wanafunga goli wale, chuma ile goli linakataliwa. Ile kwa sababu ya ukubwa wa Simba. Kafu wenyewe wakasema mkubwa lazima aende, mtoto lazima abaki.
Hujafurahishwa na performance ya Simba msimu ulioisha?
Yaani wewe mwandishi, wewe mwenyewe umefurahishwa na performance ya Simba?
Mimi kwangu nimefurahishwa na Simba.
Wewe
Mimi nimefurahishwa.
mechi gani imekacheza Simba? Wewe ukaona hii mechi sisi tumefungwa, lakini yani tumefungwa lakini tumefurahi.
Zidi ya Berkane finali kule Zanzibar. Ya Berkane.
Zidi ya Berkane
Inasemekana amepoteza lakini mlistahili kuwa mabingwa.
Ni alama ya kushindwa. Yaani sasa mtu anasema mtu bwana nimemkuta hayupo. Yaani umemkuta alafu hayupo imekuwaje? Simba kapoteza kutokana na yani huko alipotoka kuanzia makundi kuja mpaka robo, kuja mpaka nusu, hajakutana na mtu kama Berkane. Yaani wewe huwezi kuwa bora, lazima umfunge mtu alikuwa bora.
Kweli mlipata mchekea?
Sio yani labda si umeelewa vizuri. Yaani huwezi kuwa bora, lazima umfunge mtu alikuwa bora.
Sahihi.
Hivyo leo hii unaambiwa Simba namba 5 barani Afrika. Hivyo ukimweka Simba na Berkane anacheza mpira mzuri nani?
Kwa ni wazi Berkane anacheza mpira mzuri. Lakini zile ni takwimu za kafu.
Hizo takwimu ndo mimi sizitaki. Mimi takwimu sizitaki. Yaani mimi nataka mpira ni uangalie uwanjani. After this sasa mashabiki, si mashabiki tunajua makocha wazuri, tunajua wachezaji wazuri. Sijui umeelewa vizuri. Mimi nakutolea mfano. Umeona ile Yanga ile? Wakati Mirudi anakuja Yanga, Gamondi alikuwa Yanga pale. Kuna mtu mmoja anamuita Duke Abuya. Wakati wa Gamondi Duke Abuya alikuwa haonekani. Sijui umeelewa vizuri? Yule Mirudi alipokuja tu kwenye mechi zake za kirafiki za Yanga Afrika, akaangalia benchi huko kuna Duke Abuya. Hii mali
nataka uanze kijana.
Nataka uanze namba 10 au namba 8. Play vote Mudathir Yahya, Khalid Aucho, Duke Abuya, Max Nzengeli, Pacome, Clement Mzize. Kocha anapimwa hivyo. Yaani kocha tutolee mtu ambaye yuko benchi achezi. Sawa bana. Alafu wewe yani wewe mbadilishe.
Badilisha mwelekeo wa timu.
Badilisha mwelekeo wa timu. Sijui umeelewa vizuri. Kaja anataka namba 9 S, alafu anakwambia viwanja vya Tanzania vibovu. Hii alama ya kushindwa.
Kocha Fadlu umemtazama Rogers kama kocha wako na kikosi chako cha Simba kwa ujumla, umekitazama kule nchini Misri kilipoweka kambi. Michezo baadhi ya kirafiki wamecheza wameshinda. Taswira gani imekupa hii kambi ya Simba chini ya Fadlu Davis?
Wewe video umerudia ya yale magoli.
Video yale magoli umeona?
Yapi hayo?
Yale magoli ambayo walifunga Simba kule Misri. Wewe uliona? Yale katika mechi ya kirafiki.
Baadhi.
Yale magoli kwetu sisi tunasema yale magoli ya kusaka ndezi.
Kwamba unamaanisha nini?
Yaani ndezi sana kichakani, unarusha jiwe chwa. Ndezi akishakurupuka unamwambia mbwa kamata kamata kamata.
Kwa ni kubahatisha.
Kubahatisha. Mpira shehe unapita kwenye njia. Yaani mpira wewe umeona kama Uganda. Uganda sikafungwa na Senegal. Kafungwa na Senegal katika chani. Lakini unaona kabisa Uganda wamekosa bahati. Chale yale magoli bali magoli alofunga Simba, yale Yanga umfungi.
Haleluya.
Haki ya Mungu nakwambia. Yale magoli alofunga Simba kule pre-season yale. Yale Yanga kaka umfungi. Alafu mimi nikwambie kitu kimoja. Yanga sasa hivi washajipata.
Yanga?
Yanga washajipata afu Yanga hawataki masiara. Na kama ukitaka kujua kama Yanga hawataki masiara, msikilize rais wao Engineer Hersi alichokisema. Mimi sio kama napenda kuifunga Simba, ila mimi nasimamia taasisi. Taasisi ndio kikwazo cha mimi kuifunga Simba. Sio, umeelewa vizuri? Na ndugu zangu Simba, tajiri wangu Simba, baadhi ya watoto wangu pia wengine Simba. Mimi sina namna, lazima niifunge Simba.
Kwa hiyo ni kauli nakupa taswira gani?
Kaka, wale chea hawataki ushikaji. Zamani mpira Simba na Yanga ulikuwa mwenye timu mbovu anamfunga mwenye timu nzima. Leo hii mpira huo Yanga kaukataa. Sijui umeelewa vizuri. Leo hii mpira huo Yanga kaukataa.
Kaukataa.
Yeye anakubomoa tu. Mechi ya kwanza kakubomoa, mechi ya pili kakubomoa, mechi ya tatu kakubomoa, mechi ya nne kakubomoa, mechi ya tano kakubomoa. Anakwambia nini?
Chako cha Simba, baadhi ya nyota ambao wameingia. Una shaka na majina ya Simba?
Kaka, mimi sina shaka na wachezaji wa Simba. Mimi sina shaka na uongozi wa Simba. Mimi sina shaka na tajiri Mo. Mimi nina mashaka na makocha waliokuja Simba misimu minne sisi tunapoteza ubingwa.
Unaamini Fadlu anaenda kumeifelisha tena? Unaamini Fadlu anaenda kumeifelisha tena na usajili mwenyewe pia ameingia sokoni?
Tarehe 16 Fadlu anaondoka.
Tuweke kauli sawa ya kwamba
Tarehe 16 Fadlu anapewa suspension Simba Sports.
Baba Jeni bye bye.
Akia Mungu nakwambia, shehe kumfunga Yanga sasa hivi shehe usifanye masiala. Sisi mashabiki wa Simba sasa hivi hatuhitaji kitu chochote. Vitu tunahitaji vitu hivyo.
Vile.
Yaani kumfunga Yanga na kuchukua ndoo.
Basi.
Yaani mshabiki mimi wewe huwezi kuniambia eti mimi Simba anacheza finali wakati mimi sijamfunga Yanga.
Ulizishwi bado.
Wewe si umeelewa vizuri? Na ndio maana yeye Yanga anachokifanya. Kamchungulia Simba. Simba si nafasi ya 5 barani Afrika huyu. Huyu mimi nampiga yani. Huyu mimi huyu. Huyu mimi nataka nimpiga yani mpaka aseme.
Nimkumute kweli kweli.
Sasa wewe sasa hivi uambiwe bana, yani zile timu zicheze. Eti hii namba 5 barani Afrika kwenye nchi 54 na hii namba 12 barani Afrika kwenye nchi 54. Wewe utaamini?
Lakini Simba amekuwa na hiyo script ya kufanya vizuri kimataifa. Ndio kitu ambacho
Kufanya vizuri ametuletea nini bana wewe? Wewe kufanya vizuri vipi bana kaka bana?
Lo jazi.
Mr. Cawabe, wewe umefanya vizuri ametuletea nini? Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Unajua mchezo wa ngumi?
Na ujua boxing.
Mchezo wa ngumi mpaka uwe bora lazima umpige aliyekuwa bora. Na ndio maana Mwakinyo juzi alivyohojiwa akaulizwa, wewe dau lako kubwa. Mwakinyo akamuuliza mtangazaji, wewe unanichukuliaje? Unanionaje? Ninastahili? Na hadhi ya kutaka hela ninayotaka mimi ndo namba 1 Afrika. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo mpaka wewe uje kucheza na Mwakinyo, hakikisha ushapiga wote ambao ucheza na Mwakinyo.
Kwa nini unamaanisha?
Yaani Simba awe bora, sisi natabiri utufungie national. Yaani wewe ile robo finali ile au nusu finali, tuletee national.
Lakini
Unamchukua national. Unamchukua Mamelodi. Finali.
unaleta ndoo.
Finali unapangiwa labda na Pyramid. Unamchukua. Mimi nitasema kweli Simba.
Lakini hao Yanga unaowazungumzia wamekuwa wanafanya vibaya sana kimataifa, tofauti na Simba. Maneno yapo hivyo. Kwako unaamini kwenye hili kwamba Simba amekuwa anafanya vizuri kimataifa kuliko Yanga?
Mimi kwanza mimi labda tu nikwambie kitu kimoja. Unaweza ukawa kwanza kuzaliwa lakini usisaidie familia.
Kipi unamaanisha?
Sadakta. Watu wengi wanasema Simba iko vizuri sana kimataifa. Lakini mimi nakwambia injinia, mashabiki wa Yanga kashawajua. Mashabiki wa Yanga waga hataki masiara, na ndio maana injinia kaweka target yake makundi. Ila baba, yule mwamba akitoboa makundi. Yaani yule mwamba baba akitoboa makundi mwaka huu.
Huyu Wells.
Sijui umeelewa vizuri, itabakia kuwa historia.
Akitoboa makundi.
Mimi nakwambiaje, wale jamaa kaka, yani wale jamaa wako sawa sawa.
Lakini wameonyesha inasemekana nguvu yao ipo ndani tu, si nje.
Hakuna.
Hakuna, nikwambie kitu kimoja. Wale tu kuna vitu tu fulani tu santemu tu anafanywa tu, lakini mimi nakwambia ukweli wale jamaa yani wako serious. Na wale jamaa mimi nachokwambia mwaka huu kama wakifika robo wale jamaa wanacheza nusu.
Young Africans.
Haki ya Mungu nakwambia. Wewe utakujua kama wale jamaa yani wako serious. Kwanza angalia hata zile sajili zao na angalia makocha wanaowaleta. Sijui umeelewa vizuri.
Usajili wa Yanga mwaka huu upoje?
Mimi usajili wa Yanga siwezi kuwadoubt sana kwa sababu Yanga wale ni kama mwanga. Mwanga anakuja kukuangia, anaacha hela milioni 20, milioni 50 ziko ndani, lakini anakuja kukuangia mradi tu wewe uwe tu ueleweke eleweki. Ndio sawa sawa na wale Yanga. Sijui umeelewa vizuri. Leo hii unaweza kusikia bana Khalid Aucho sio amemwacha Yanga. Sasa hivi unajua anaangalia kwenye gepu lao. Kapelekwa Singida. Usishangae dirisha dogo Khalid Aucho anarudi. Sijui umeelewa vizuri. Wewe usimuona Gamondi huyu kapelekwa Singida. Tayari wana target yao. Yaani huyu Msauzi Afrika huyu akizingua tu inapigwa tu simu moja kwa Mwigulu Nchemba, baba tuletee Gamondi huyo.
Ndio malengo ya Yanga.
Sasa yeye Gamondi akisharudi kocha Fadlu Davis wewe unategemea nini?
Ila kwako Fadlu akiwafunga Yanga itakuwa surprise.
Mimi yani wewe sio umeelewa vizuri. Mimi Fadlu mpaka nimuelewe, achukue ngao.
Kwako Fadlu ukitaka kuingia akilini.
Yaani mimi Fadlu mimi nikitaka nimuelewe, mimi sitaki chochote kwake zaidi ya kuchukua ngao tarehe 16 mwezi wa 9.
Ila hii mechi ya tarehe 10 itakupa taswira. Simba Day.
Bado sio taswira. Kwani sisi tulimfunga pale APR, Debora Fernandez anapiga mua hapa na Big Boni. Wana Yanga wenyewe wakasema huyu midfield hii mali. Kilichotokea Fadlu Davis anampanga ngoma mwenye miaka 32, mpira wake kama kusaka ndezi. Kwa sababu ule mpira wa Simba ni mpira wa kusaka ndezi. Ule mpira upite kwenye njia che. Ile wewe umeona ile timu ya Simba ile? Ile mimi pale nitolee Matola. Nitolee Fadlu Davis. Niwekee Mgunda kocha mkuu, niwekee Julio. Simba bingwa ligi kuu Tanzania bara.
Kwa binafsi toa Fadlu, toa Matola.
Niwekee Mgunda kocha mkuu, niwekee Julio kocha msaidizi. Simba bingwa ligi kuu Tanzania bara.
Bana, mambo ni mengi sana mtazamaji wa Cawabe Media, tumechagiza kwenye swala hilo na Rogers hapa kuhusiana na Fadlu Davis ndani ya kikosi chake cha Simba. Wanamchezo wa Ngao ya Jamii tarehe 16 Septemba. Anasema kwamba akimfunga Young Africans na kuchukua ngao ndipo atampa taswira kwamba yeye ni kocha bora. Ahmed Ally amesema ya kwamba ukimweka Deste Mukwala, ukimweka Suleiman Mwalimu, ukimweka Jonathan Sowah, Simba mweusi, kwa mwaka ama msimu ukimalizika unapata wastani wa magoli 100. Hii kauli ya Ahmed ni wazi Simba mna washambuliaji bora.
Hii ni kauli ya kuwapa Yanga ubingwa.
Tuirudie sawa ya kwamba
Hii kauli aliongea Ahmed Ally. Fuadi wa Simba wale watatu kufunga magoli 100 ndani ya msimu. Yaani sasa tunasema kipofu na mwenye kuona hawafanani.
Una shaka na performance ya Sowah?
Sina shaka na performance ya Sowah, ila nina shaka ya kauli ya Ahmed Ally. Unajua mimi nikwambie kitu kimoja. Umeona huu mdomo huu? Hata kuna swaba mmoja aliulizwa akasema mdomo, kila akisema anasema yeye mdomo tu. Akasema kwa nini mdomo? Mdomo unakusababisha hata wewe ukaenda jela. Sijui umeelewa vizuri. Mimi naamini Ahmed Ally. Sisi tumechoka na Simba. Sisi tumechoka. Ongelea mpira.
Football
Mimi tokea nizaliwe sasa hivi nakimbilia miaka 36. Sijawahi kusikia Simba amefunga magoli 100
kwa msimu.
kwa msimu.
Amesema mwaka huu sasa inaanza kutokea.
Atamfunga nani?
Jonathan Sowah kambani 40 anaingia
Blaza, kinachotusumbua sasa hivi. Mimi labda tu nikwambie kitu kimoja. Wewe umeona ile taaluma anayoifanya Ahmed Ally? Yaani kuna watu wako vioni huko wana akili kuliko Ahmed Ally na wanaweza kufanya ile kazi yani vizuri tu kabisa. Yaani issue sio Ahmed Ally, issue wa Tanzania si sasa hivi tumeshaendelea. Sijui umeelewa vizuri, na ndio maana sasa hivi hakuna kitu cha mapenzi. Mapenzi ya sasa hivi hamna. Kama Mohamed Hussein angekuwa na mapenzi na Simba yule asingeenda Yanga. Ila Ahmed Ally anawapa kodi Yanga.
Ahmed Ally ndiye anomefelisha pale.
Anawapa kodi Yanga. Kwani mimi nikuulize swali? Kwa hiyo unajua hata ubingwa mwaka jana aliofelisha nani? Wewe unajua? Kwani kabla mechi ya Azamu Ahmed Ally aliwahitaji Azam? Wewe unakumbuka?
Nzi.
Aliwaita nzi. Sasa wewe timu kubwa kama Azamu wewe utawahitaji nzi? Hata Azamu wenyewe kweli walikuwa na mpango wa kuwapa Simba ubingwa. Jamani sisi tufungeni kachukueni ndoo hiyo. Sijui umeelewa vizuri. Lakini ile kauli baba wakasema Popati akaenda kambini na Yusufu. Akasema oya mwamba si katuita nzi.
Sare imeisha. Katuita nzi.
Sasa twendeni mkaoneshe nyinyi sio nzi.
Kakaze.
Ikatokeaje pale?
2-2 ngoma imeisha.
2 ndio mechi za ubingwa zile.
2-2. Kwa Rogers, safu ya ushambuliaji yako Simba unaichukuliaje?
Kaka, timu ya Simba tokea mwaka jana sio timu mbovu. Simba sisi tunafelishwa na makocha waliokuja Simba misimu hii minne hakuna makocha. Kocha alokuja ni Robertinho tu. Yaani kama inawezekana mimi nirudishie Robertinho.
Wewe kama Rogers mshabiki.
Yaani mimi kama kweli viongozi wa Simba yani wako sahihi kweli. Si umeelewa vizuri? Makocha tunawajua bwana. Kuna yule kocha National Kola yule. Yule kocha sana timu, tuletee yule. Umemshindwa yule.
Rudisha Uchebe.
Turudishie Uchebe.
Rudisha Robertinho.
Umemshindwa Uchebe, turudishie Robertinho.
Ila sio Fadlu.
Alafu msaidizi wake mtie Mgunda.
Alafu tulia.
Sijui umeelewa vizuri? Waambie wanangu Mgunda mshahara milioni 10, gari ya milioni 12 labda ST yake.
Nyumba Masaki.
Mpe. Yule hata kama hajakaa Masaki, mwambie toka kae tu Magomeni kwa Tanga wenzake.
Alafu tulia.
Sijui umeelewa vizuri? Mshahara wake uingie kwa wakati. Simba bingwa, Simba imefelishwa na makocha. Hivi wewe kaka, kikosi cha Simba kile cha mwaka jana kaka, kile cha kusuru na Coastal Union, cha kujifunga na Fountain Gate. Hakuna timu hiyo kaka, timu inapiga pasi 40 nyuma, timu hiyo hakuna kaka. Mimi kaka naumia.
Yanga bingwa msimu tena.
Kama kocha Fadlu Yanga bingwa, mimi sina doubt.
Tuweke kauli sawa kwamba
Yaani kama kocha Fadlu Yanga bingwa, mimi mpaka Fadlu nimkubali, atufungie Yanga tarehe 16.
Tuweke nukta Rogers, tumeamulika mengi mengi na mengi ya kimichezo.
Ndio.
Mnyama Simba kesho rasmi kuweka jezi hadharani. Natumai Jumatatu asubuhi na mapema tutakuja kumulika ubora wa jezi za Simba.
Mimi kaka sasa hivi sitaki jezi, sitaki chochote, mimi nataka vitu hivi. Yaani mimi unifungie Yanga na nichukue ubingwa ligi kuu Tanzania bara.
Ila jezi
Mimi hata jezi, mimi yani kaka, mimi kaka jezi siwezi kutamba mtaani. Jezi. Mimi nataka unifungie Yanga na uchukue ubingwa ligi kuu Tanzania bara. Mimi sitaki kusikia si usaliti, sitaki kusikia nini, sitaki kusikia nini. Kaka sisi sio makocha, ila sisi wachezaji wazuri tunawajua na makocha sisi tunawajua. Na hata Ahmed Ally kama nimeona anasema Fadlu sio kocha.
Hata Ahmed mwenyewe.
Hata Ahmed Ally anasema kabisa akikaa peke yake na mkewe, sikamoa radhia yule. Sikamoa radhia yule. Yule akikaa na mke wake usiku anasema kabisa Fadlu sio kocha. Mimi Jezi nitanunua si timu yangu.
Lakini jezi utanunua.
Mimi sio kama Dr. Moshe. Hey, mimi hapa nimependa Simba, mwanamke simjui.
Kwa nini?
Dr. Mo alisema, "Oh, bwana tuacheni Simba yetu, sijui na nini." Sikarudi yule. Simba ni moja tu shehe.
Kaamua kuchutama.
Ila wewe unatakiwa uongee ukweli. Si umeelewa vizuri? Na ndio maana hata Dr. Mo hii kodi alikuwa hajaijua. Simba haijaumbishwa na uongozi. Simba haijaumbishwa na wachezaji. Simba imeumbishwa na makocha waliokuja Simba.
Ndio maana kaamua kuchutama.
Sio kaliba ya Simba. Sikarudi yule katika Simba Sports. Sasa kama hujapenda Simba utapenda timu gani?
Tuweke
Lakini tuongee ukweli. Si umeelewa vizuri? Mimi nampongeza Dr. Mo kutuomba radhi wana Simba. Sawa bwana. Simba ni yetu, Simba ni moja.
Shikamana.
Wewe unatakiwa uongee ukweli, sio useme mtake Mangungu, sio mtake nani. Mangungu anatoa hela.
Unabadilika badilika.
Unabadilika badilika, yani kama kinyonga.
Vipi dokta?
Kinyonga kwenyewe ni katika vita anakimbia. Wewe unakuwa si hatukuelewi nchi yenyewe amani. Wewe ongea ukweli. Bana kuna 1 2 3 4 5. Tuleteni kocha mwenye CV kubwa. Simba sasa hivi sio timu ya kufundishwa na kocha msaidizi.
Rogers, tuweke nukta kwa leo. Jumatatu asubuhi na mapema mi nipo hapa
Bwana wewe Cawabe karibu sana. Mimi naitwa Rogers Mkono na mimi nipo kwa ajili ya kuipambania Simba mpaka wana Simba wanielewe. Na mimi nasema tupaze sauti, Fadlu sio kocha kuifundisha Simba Sports, atuachie timu yetu aondoke. Watuletee Uchebe au Mgunda na Matola naye vile vile aondoke. Hamna makocha mule.